Hapa ni Avic Town na kinachoendelea ni maandalizi ya kuhakikisha tabasamu linafika kwa kila mwananchi, na hapa anazungumza na meneja habari na mawasiliano akizungumza hapa kuhusiana na pre-season. Kipi kinaendelea kambini? Nini kinajiri kipindi ambacho wachezaji wanajiandaa, na yapo matukio mengi ambayo tunayaendea ikiwemo kilele cha wiki ya mwananchi Yanga Day, na ninaye hapa Ali Shaban Kamwe. Nikizungumza naye inabidi nikae vizuri kweli kweli. Mko vizuri?
Utafute half spaces.
Nitafute half space nihakikishe naitumia. Imekufurahisha hii?
Ah, hatari mazingira, tegemea na mazingira hiyo. Mazingira yanaonyesha kabisa.
Niambie Ali, umekuwepo hapa Avic Town kwa muda mrefu sana, na tujuze nini kinaendelea kambini. Wananchi wanatamani kujua vipi hali ya kikosi chao safari hii, pumzi pipa ipo?
Ya, kinachoendelea hapa ni maandalizi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu inaendelea vizuri. Kumekuwa na program tofauti tofauti hapa za technical bench, program za kwenye field, kuna program za gym, kuna program za beach, kuna program za video session. Kila training inayofanyika usiku anakwenda kuipreview na kila mmoja kujua alipo na wapi ambako mwalimu anataka kuelekea. Kwa hiyo kumekuwa na positive nyingi kwenye hii wiki ambayo tumefanya hapa, na ni mwendelezo wa vitu vingi chanya ambavyo tunaviona kwenye kempu yetu. Mwalimu ni mpya na wasaidizi wake kwa asilimia kubwa ni wapya, na hilo linakupa picha kwamba wana kiu ya kutaka kufanya vizuri. Na approach ya kwanza ambayo kama viongozi huwa tunaiangalia ni namna gani mwalimu huyu anaweza kutengeneza mahusiano mazuri na wachezaji day one anapokuwa kwenye camp. Wachezaji wanapokea kile ambacho anakisema, wachezaji wanamuelewa. Mpaka sasa hivi alhamdulillah kwa 100% kila player ukizungumza naye, ukiangalia namna ambavyo wanafanyika, wanasema yes, tumepata mwalimu mzuri, kuanzia kwenye fitness kuja kwenye tactics, mwalimu anaonekana ana vitu vingi, mkoba wake wa mbinu umejaa kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Na kwenye session kama hizi kuna changamoto za majeraha huwa zinatokea, na tulipata majeraha mwanzoni kabisa. Sure Boy alipata jeraha kidogo la bega, lakini alhamdulillah amerudi. Tukapata jeraha la Israel Patrick Mwenda, aligongana kidogo na Casemiro, lakini tayari naye amerudi kwenye mazoezi vizuri. Mchezaji ambaye alipata majeraha na hajarudi ni goalkeeper Khomeini Abubakar. Pata kidogo jeraha la paja hapa kwenye mfupa wa paja, lakini ameanza mazoezi mepesi. Ni ishara kwamba halikuwa jeraha kubwa sana, pengine next week na yeye tutakuwa naye. Kwa hiyo hiyo ndio program nzima ya kile ambacho kinafanyika hapa Avic Town sasa hivi.
Na tumeshuhudia viongozi kwa maana ya uongozi wa Young Africans umekuwa mara kwa mara ukija hapa Avic Town. Mara ya mwisho sisi tukiwepo hapa walikuwepo, leo pia tumekuja hapa, viongozi pia wote wameweza kufika hapa. Hii inaashiria nini kwenye maandalizi ya msimu huu?
Ya, leo kwanza ilikuwa ni siku ya kamati yetu tendaji kufanya kile kikao chao cha kawaida kama katiba ya Young Africans inaelekeza, na unafahamu tunakwenda kwenye mkutano mkuu mwezi ujao tarehe 7 mwezi wa 9. Kwa hiyo leo ni kikao cha mwisho cha kamati tendaji kuelekea mkutano mkuu. Kwa baada ya kikao kile, na ni mara ya kwanza wajumbe wa kamati tendaji wote walikuwa bado hawajapata nafasi ya kuja kuiona timu. Nilikuwa nakuja mmoja mmoja, lakini kwa group kuja hapa kuwatembelea wachezaji leo imekuwa mara ya kwanza. Kwa baada ya kile kikao cha kamati tendaji wakatoka pale Jangwani makao makuu wakaja paka hapa Avic Town kwa ajili ya kukutana na technical bench yote, kukutana na wachezaji, kujitambulisha tena, kuzungumza, na imekuwa pia siku nzuri. Lakini pia ukiangalia ujumbe ambao wameubeba viongozi wetu kuja kwa wachezaji na technical bench, sio kwamba wanataka kuwapa pressure kubwa, lakini wanaonyesha ukubwa wa taasisi ambayo kwa hawa wageni wanatakiwa waipache. Mapema tu unapokuja Young Africans unatakiwa ujue umejiunga timu ya namna gani. Kama unakumbuka tulifanya ile seminar introduction, sasa hii ilikuwa ya ofisini. Leo tumekutana kwenye pitch hapa. Kwa hiyo players wamefeel kwamba wana viongozi ambao ni viongozi wa mpira na sio viongozi ambao wanakaa sana ofisini, wanakuja pia kuiangalia timu na kuwa nayo pamoja. Kwa hiyo picha ambayo tunaipata hapa, taasisi imeungana na taasisi iko tayari kusukuma maendeleo ya klabu yetu yaende mbele.
Ali, timu yetu imekuwa na combination ya wachezaji Waliokuwepo msimu uliopita ambao uongozi wa Young Africans umewabakisha, lakini usajili mpya ambao umeongezeka kwa maana wachezaji walioongezeka. Tuzungumzie hawa ambao wameongezeka kwenye kikosi chetu. Vipi unawaona? Vipi ambavyo wanavyozungumza na wenzao? Vipi kocha anawazungumziaje wachezaji hawa wapya? Vipi wachezaji hawa waliokuwepo wanawazungumzia wachezaji wapya?
Yeah, wachezaji wapya ambao wamekuja, kitu kizuri ambacho wamekikuta kwenye klabu yetu. Ukifika Young Africans Sports Club, kwa mfano we ni Celestine kuwa umesajiliwa Young Africans, na ukipitia profile ya Young Africans unagundua nafasi ambayo unatakiwa ucheze ndio mshambuliaji bora barani Afrika sasa hivi mwenye thamani kubwa Clement Mzize anaicheza. Kwa hiyo kichwa kinakaa sawa kwamba sijakuja mahala kwepesi. Unakuwa wewe ni Lassine Kouma midfielder, unaambiwa eneo hilo anachezaga Duke Abuya, anachezaga Mudathir na umemuona kwenye CHAN ndio anachezaga hayo maeneo hapo. Kwa hiyo lazima step up, sio kitu chepesi. Unakuwa Mohamed Hussein, unamuona Shadrack Boka. Unakuwa Edmund John Ochikola, unamuona Profesa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kwenye kila nafasi ukiangalia kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo hata wageni waliokuja sio unakuja Young Africans.
Unakuwa Sinki unamuona Bacca na Jobu.
Yaani unakuwa sinki alafu ukiwasha TV usiku unamuona Bacca na Job anaruka na Morocco. Umeelewa? Yes. Sasa hiyo inakupa picha kwamba kila nafasi ina ushindani, na huo ushindani ndio unakufanya wewe step up, uzidi kuwa bora. Bila hivyo shekhe utakuwa uchezi. Kwa hiyo lazima players waliokuja wapya wameona quality ya team na wamejua wanatakiwa wajiimprove. Inawezekana umekuja hapa watu walikuona wakusajili, lakini unakuta chuma hapo unasema inabidi na mimi niongeze jitihada za mazoezi. Kuna swali nilikuwa namuuliza hapa analyst ya yule fitness wetu China kwamba siku ambazo kunakuwa kuna program moja ya asubuhi jioni ile ambako timu inakuwa haiji kutrain, kuna wachezaji ambao wanafanya mazoezi, akaniambia karibia 70% wanakujaga tena wenyewe kutrain.
Okay.
Kuna wengine ambao alfajiri wanaamka wanakwenda beach, wanamwambia tugee program, kwa mfano tukifika beach tufanyeje, anawagea, anashtuka asubuhi anakwenda anakuta vijana wako beach wanafanya mazoezi wenyewe, baadaye wanarudi kwenye program. Sasa hiyo inakupa picha kwamba ushindani ni mkubwa. Lakini pia wale ambao wako mbali na timu, kwa mfano Mudathir yuko mbali, Bacca Job wako mbali, wanaona kupitia Yanga TV shughuli ya Sinki, wanamuona Mohamed Doumbia, wanamuona Lassine Kouma, wanaona pia kuna ushindani mkubwa ambao umeongezea kwenye timu. Kwa hiyo inatupa sisi furaha viongozi kuona timu hii ikiwa na upendo, ikipendana, changamoto ikiwa ni changamoto chanya, watu wasukumane kwenye ubora, tutakuwa na timu tishio sana sisi msimu ujao inshallah.
Ali, tumekuwa na mechi za kirafiki za ndani kwa ndani ambazo hazioneshwi na hizi bila shaka zinaenda kutengeneza kikosi. Kwa mara ya kwanza wananchi wataishuhudia timu yao kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, Yanga Day. Ndiyo siku ambayo wananchi watakwenda kuishuhudia. Natamani utuhadithie kiufupi tu nini kinakwenda kutokea Yanga Day kwenye burudani, lakini kwenye pitch ndio ambapo tunapaandaa sasa hivi.
Bwana, Yanga Day, kilele kile cha wiki ya wananchi ni tarehe 12 ya mwezi wa 9, ni siku ya Ijumaa.